Wa Simba, Simba damu. Yaani leo tuko hapa HotBiz, tumerudi tena HotBiz kwenye TV kubwa ya HotBiz. Hapa leo tupo kwa jambo moja. Watu wa Yanga wanajilinga sana, tuna mshairi wetu, sisi tuna nini, nimewaletea chuma hiki hapa. Anaitwa Kudra Mshairi, mshairi wa Simba. Yanga wanatoa povu sana, wanasema na mshairi wao si Mfamao si nani, tuna kitu hiki hapa. Huyu ni hatari, ni mshairi wa Simba. Leo nipo naye hapa ndani ya HotBiz. Jana watu wa Yanga watoa povu sana, sijui Nando hizi, sijui Nando hizi kaonyesha goli, sijui goli la Chama. Sasa mnataka kuonyesha goli la nani jamani eh? Mnataka kuonyesha goli la nani? Kaonyesha goli la Mwamnyeto kalikataa, sema ile hamna ile. Hebu kuna goli lingine. Akasema dada akamwambia na goli lingine ile hapo la Clatous Chota Chama. Akakubali, akasema ile goli ni nzuri sana. Tena alipeleka kule Uingereza wakajadili ile goli la dunia. Yaani ushindaniwe na goli la dunia. Na tunaamini goli litapita, itakuwa namba moja duniani goli la Clatous Chota Chama. Kwa hiyo naambia watu wa Yanga acheni mambo yenu ya kupotosha haya. Sijui nini nini, mnataka aongee nini? Dada yuko sahihi, hana shida, iko vizuri.
Tumzungumzie Rio Ferdinand ambaye ametua Tanzania. Ametua Tanzania kwa ajili ya soka la Afrika. Tanzania pia ni miongoni mwa nchi ambayo ipo Afrika. Sasa kumuona Meena Ally amemuonesha nani? Amemuonesha Rio Ferdinand goli lile. Ni haki yake kumuonesha kwa sababu ndio goli ambalo ni bora zaidi hata ukiliangalia katika ligi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo kitendo cha Meena Ally kumuonesha Rio Ferdinand lile goli, mashabiki wa Yanga wasichukie. Na naona kwamba mashabiki wa Yanga wanachukia kwa sababu lile goli linawaumiza, linawatesa kwa sababu ukiangalia lile goli sio kwamba limesambaa tu Tanzania, limesambaa nchi takriban dunia nzima. Kwa hiyo limeonyesha kwamba ni kiasi gani Dar es Salaam Young Africans wanaumia. Kwanza ukiangalia lile goli la Clatous Chota Chama ambalo amelifunga ni goli kali sana. Umeona? Kapigiwa bonge moja ya pasi na Elie Mpanzu kama sikosei, na akapiga bonge moja ya goli.
Yes.
Diarra alichomoka na akapigwa bonge moja ya goli. Lakini wewe just imagine ile goli ingekuwa ni kwamba Simba ndo angefungwa. Yaani yule Chama ndo angekuwa amevaa jezi ya Yanga. Umeona?
Supu Jangwani ingepigwa hapa supu.
Ingepigwa.
Supu.
Mimi ndo nakwambia. Na kama amemuonesha ile goli jana na ile goli ingekuwa ni goli la Yanga, mimi na imani mbona Yanga wasingesumbua, wangekuwa kama sisi.
Wasingesumbua.
Kwa hiyo hizi siasa za Simba na Yanga mi sioni kwamba zikimuumiza dada yangu yule ambaye ameweza kumuonesha goli.
Sivuruge.
Mtu pale anaitwa Clatous Chota Chama, tangu awafunge Dar es Salaam Young Africans mpaka leo akicheza namba 10 mwenyewe mtamsoma Chama huyo.
Hebu wapi la Chama, wapi la Chama kwanza. Nani huyo? Wapi Chama eh?
Akicheza namba 10 mwenyewe mtamsoma. Akicheza namba 10 mwenyewe mtamsoma. Hapa hapa tiki dimbani mwite Clatous Chama. Pasi zake za usoni na magoli atupia. Kama wampenda Chama piga makofi kidogo. Huyo ndo Clatous Chota Chama.
Yule nani huyo Fernandez kaja hapa Tanzania kwa ajili ya mambo ya AFCON na utalii wa hapa Tanzania. Mambo ya utalii wa kwanza ni goli la Chama. Goli la Chama ni goli bora.
Ndio.
Kwa hiyo lazima mchezaji wote wa kutoka nje lazima akaletwe hapa Tanzania. Kwanza kabisa goli la utalii aonyeshe goli la Chama. Ni goli bora la Tanzania, goli bora la Afrika, goli bora duniani. Kwa hiyo kama mtu kaja kutalii hapa lazima muonyeshe goli la Chama. Usipomuonyesha goli la Chama akaenda kwa talisia nini? Na tunaomba Bwana Fernandez, tunakuomba ile goli la Chama ulipost katika akaunti yako ya Instagram, Facebook, Twitter, mtandao ya kijamii ya kwenu huko. Post ile goli la Chama wote walione. Tunakuomba ulipost goli la Chama, tunakuomba sana. Lipost goli la Chama kwenye akaunti yako ili dunia nzima ilione. Kama watu wa Yanga wanazidi kuchukia waendelee kuchukia. Lakini ukweli ni huo, goli la Chama ni goli bora. Kabla Fernandez kuja, goli la Chama ni goli la tangazo dunia nzima, CNN wenyewe wametangaza, CNN wanaongelea goli la Chama. Sasa nyinyi Yanga mnabidi nyinyi wakina nani? CNN goli la Chama waliongelea. Mheshimiwa mwenyewe waziri wa michezo aliongelea goli la Chama goli bora. Na hadi akamuomba Chama, akamuomba wizara nani impe uraia Chama. Nyinyi nani mnapinga? Kwa watu wa Yanga ile goli lao lile la Mwamnyeto. Basi walileta na hapa HotBiz. Amone producer yetu hapo HotBiz wamuoneshe na alisambaze ionekane ile goli ambalo la Mwamnyeto alijifunga la Dodoma Jiji lile.
Kabisa.
Ulete hapa HotBiz ile tangazo nao Litangazo nao lione duniani huko kama litapendezewa.
Kabisa.
Sio hivyo. HotBiz hapa ipo, walete goli lao nao walisambaze kama lile la kwetu. Acha.